Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, bwana, moja kati ya habari ambazo zimetufikia siku hii ya leo ni huu ujumbe wa Nuhu Mziwanda. Bwana Nuhu Mziwanda bwana anamlilia Diamond Platnumz. Tuseme tu ule ukweli ni kwamba Nuhu amevujisha mpaka messages ambazo huwa anamtumia Diamond Platnumz. Na hii sio mara ya kwanza, hii ni kama mara ya pili au ya tatu hivi. Tumeona kwamba Nuhu Mziwanda alikuwa kimya, lakini akaamua kurudi kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, na alivyorudi tukaona kwamba Nuhu Mziwanda akiwa anaomba support. Maana watu wengi sana walikuwa wanamsema Nuhu kwamba anatumia miadarati na nini, amefulia na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day ni kwamba Nuhu Mziwanda mwenyewe akajitokeza na akazungumza vitu vingi sana kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo anazipitia katika maisha yake. Akazungumza pia kuhusiana na changamoto ambazo alizipitia before, akazungumza kuhusiana na historia ya maisha yake kwa ujumla na hali ambayo yuko nayo kwa sasa, na akaweka wazi jinsi ambavyo anavyohitaji support kwa sasa hivi ili aweze kumove on na maisha yake binafsi, lakini pia vile vile na career yake ya muziki. Bwana Nuhu, hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza. Hii sasa ni mara ya pili Nuhu Mziwanda amekuja ameweka ujumbe kwanza kupitia kurasa wake wa Instagram. Ameposti akiwa ameandika hivi: "Save me bro, nipo ghetto, tumepishana miaka michache sana, check your DM, naomba uamue tufanye studio session. Zombi mdogo wangu sana na ameshakuja sana kwenye kistudio changu Kijitonyama. Naomba nipe riziki Mungu japo nipe riziki Mungu japo anayetoa Mungu." Ameandika hivyo Nuhu Mziwanda. Nadhani unaweza ukawa hujaelewa, lakini hicho ndicho alichokiandika na mimi nimekisoma kama kilivyo. Lakini hakuishia hapo, Nuhu akaweka tena posti nyingine ambayo hii ni posti ambayo ameiandika mnamo April tarehe 7, lakini pia vile vile akaja akarudia tena akaweka tena posti nyingine mnamo mwezi Juni. Bwana, huu ulikuwa ni mwezi Juni ya hii ilikuwa ni mwezi Juni mnamo tarehe 5. Umeona? Maana alimDM kwa mara ya kwanza tarehe 7 mwezi Aprili, alafu tena akaja tena akamDM mwezi huu Juni mnamo tarehe 5. Umeona? So Nuhu Mziwanda alimtumia DM Diamond akaandika Lion. Then akasema kwamba Lion, nipo kwenye wakati mgumu, please save me Lion. Akiwa anamaanisha kwamba yuko katika wakati mgumu, anamuomba amsaidie. Umeona? So hizo DM zote hazikujibiwa. Then baada ya hapo mnamo tarehe 5 mwezi Juni sasa ndo akaja akamtumia tena DM nyingine akaandika kwamba Biggie, uko poa na familia? Please naomba meeting, it's me Nuhu. Umeona? Yani kwamba amemtext hapo Diamond kwanza amemjulia hali kama yuko poa na familia na akawa anaomba meeting, yani anaomba waonane, ni yeye Nuhu amejitambulisha. Then akaandika tena DM nyingine Nuhu huyo akaandika kwamba naomba nguvu yako Biggie, nipate riziki na kuomba sana. Umeona? Alafu then akaandika kwamba naomba hata tuonane please na haha. Ameandika hivyo Nuhu Mziwanda. So hizo ni text za DM za Nuhu Mziwanda ambazo amemtumia Diamond Platnumz. Lakini Diamond zote hizo hajazijibu. Kwa hiyo alichoamua kukifanya Nuhu Mziwanda ni kwamba ameweka huo ujumbe kwanza katika ukurasa wake wa Instagram, then akaambatanisha na hizo DM ambazo amemtumia Diamond ambazo zenyewe nazo pia amezipiga screenshot na kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram. Umeona bwana? Lakini pia hakuishia hapo, ameandika, alizungumza pia jambo Nuhu Mziwanda kuhusiana na show ya Diamond. Aliandika kwamba Diamond alivyojaza show yake London, kweli naweza kupata kolabo? Ameuliza hivyo Nuhu Mziwanda. Hakuishia hapo, amesema kwamba bwana, kama Mondi akikubali kolabo, sitaki shobo, mniache na kolabo yangu, maana nasemwa naonekana chizi, watu hawataki ukweli, wanataka tufeki. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho Nuhu Mziwanda amekiandika. Umeona bwana? Kwa hiyo hizo ndo posti ambazo Nuhu ameziweka katika kurasa wake wa Instagram, na watu hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo Watu wameziandika katika page ya Nuhu baada ya kuzungumza hayo yote. Kwa mtu anasema bwana kaka, ile ngoma yao, ile ngoma ya Baba Bless fanya remix na Young Lunya. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, mtoto wa Simba ni Simba, kama Diamond hataki kufanya basi kafanye na mwanae Baba Levo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, Mungu yupo, inshallah it will happen. Mimi nakukubali sana. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, Mungu yuko pamoja na wewe, usikate tamaa, pambana. Kwa mtu anasema kwamba hujapewa kolabo, umeshaanza kuwaambia watu waache shobo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, believe in yourself and surprise the world, akiwa anamaanisha kwamba jiamini wewe mwenyewe na uishangaze dunia. Moja kati ya caption kali sana hii. Umeona eh? Yeah. Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, simamia ndoto zako, anayekwambia huwezi ni yeye kamwe. Usikatishwe tamaa na kauli za watu kwamba hutofikia ndoto zako. Bro, I believe kwamba unaweza na ipo siku itatimia hili unalolitaka. Haya. So watu wengi sana naona hapa wako very positive kumsupport Nuhu Mziwanda. Kuna mtu hapa amesema kwamba mimi nilisema mapema kaka kuwa ni kupambana tu, japo sina nguvu yoyote ya ushawishi. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ukikataa piga na wadogo wadogo kama wakina watu wa kule Konde Gang. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, usikate tamaa, usikate tamaa mkuu. Naamini kwamba mjomba wa Tandale atakubariki hata Divoice tu ufanye naye kolabo, mambo wala yasiwe mengi, fanya kazi. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, safi mwaya, wewe endelea tu kubembeleza, one day atakuelewa. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba tunatamani sana mwaya usiku upate hiyo kolabo, tuone nini kitatokea. Kwa mtu anasema kwamba bwana, wewe kwenda ujinga, unatuletea ujinga. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, so hizo ni comment za wadau kwenye peji ya Nuhu Mziwanda directly. Lakini kuna peji nyingine mbalimbali huko mtandaoni nazo zimekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna peji hapa ameandika kwamba msanii wa Bongo Flava Nuhu Mziwanda anamlilia Diamond Platnumz kutaka kufanya naye wimbo wa pamoja ili yeye kidogo tu aweze kujikimu na kupata riziki. Peji nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba Nuhu ameendelea kumuomba kolabo Diamond. Haya, kwa mtu hapa, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao pia katika comment mbalimbali ambazo wamezunguka katika page mbalimbali ambazo zimezungumzia hili swala. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, ukiachana na madawa, jamaa anatambua na kuheshimu misingi ya kiume. Kiukweli jamaa anatakiwa ashikwe mkono kwa sasa hivi, sio Diamond peke yake. Hili swala ni la wasanii wote. Chino tumeona anaweza kumnyanyua tena Rich Mavoko ikiwezekana, na huyu pia vile vile amshike mkono pia. Kiukweli sio kama Diamond hataki, hapana. Diamond analinda brand yake kwa sasa hivi. Cha kufanya Nuhu alitakiwa kuomba kolabo na wakina Marioo, Mbosso, Jay Melody, wote hao wapo on fire kwa sasa hivi, ila ghafla tu utake kolabo na Mondi hawezi kukubali kama unavyodhania wewe kiurahisi. Inaniuma sana hapo text yake kuwa ameandika kwamba ana haha. Yeah, so hii ni point ambayo mtu huyu amekuja kucomment hapa. Kiukweli ni kwamba of course Diamond aweza kafanya kazi from nowhere na Nuhu Mziwanda eti kumbless tu kumbariki kwamba huyu ni mdogo wangu, ngoja tufanye naye kazi. Umeona? Kwa sababu kuna issue pia ya kulinda brand. Umeona? Kwa hiyo sio rahisi. Lakini kweli anaweza kafanya kazi na wakina Jay Melody, Chino, Marioo, wote hao wako moto. Umeona? Kwa hiyo aanzie huko kwanza, then atakuja kupata hiyo collab na Diamond. Lakini hawezi tu from nowhere kutoka ghetto aende akafanya collab na Diamond moja kwa moja. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.